Naitwa Teresa Nyirenda Lichi, ni Mtanzania ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma Songea. Ni Mtanzania ambaye naishi Marekani, lakini pia nakuja sana Tanzania. Ni mkurugenzi wa shirika moja linaitwa St. Teresa Orphan Foundation ambalo linafanya kazi Tanzania kwenye mkoa wa Ruvuma, lakini pia tunafanya kazi Marekani. Mimi napenda sana maendeleo ya Tanzania kwa ujumla na hasa kwa mkoa wa Ruvuma. Watu wengi ambao wanataka kufanya vitu vikubwa ni watu ambao wanatumia usafiri wa anga, ni watu ambao wanatumia ndege. Labda nichukulie mfano mimi mwenyewe, changamoto ambazo nazipata. Unatoka Dar es Salaam, unaingia Dar es Salaam vizuri tu. Ukifika Dar es Salaam inabidi uanze kutafuta namna gani unafika Songea. Usafiri wa uhakika Songea ni basi. Unasafirije toka saa 11 ya asubuhi mpaka saa 6 usiku? Na kama umetoka Marekani, maana yake umeshasafiri tayari masaa 24. Inabidi uingie tena kwenye basi usafiri masaa tena, sijui tena hayo ni mangapi, masaa 15. Sasa kwa mtu ambaye labda una likizo ya wiki mbili tu, una siku 10 za kuja kufanya kazi, huwezi. Sasa nafanya nini? Unachukua ndege mpaka Mbeya. Ukifika Mbeya wanakufuata labda na gari na kuchukua, unasafiri tena kwenye gari masaa 6, masaa 6 mpaka 8 kufika Songea. Mimi niseme kwamba yani kwa kweli inatuumiza sana. Na Songea ni kati ya wilaya ambazo zimekuwa na uwanja wa ndege toka miaka mingi sana. Uwanja uliotengenezwa ni ukarabati. Kwa hiyo mimi niombe tu niwahamasishe viongozi wa mkoa, hata taifa kwa ujumla. Rais anajitahidi sana kuingiza hizi ndege kila siku. Wewe mkoa wa Ruvuma tuko pale pale. Zile ndege za Air Tanzania ilifika tu mwanzoni, baada ya kugundua kwamba uwanja ni mbovu, hazifiki tena. Kwa hiyo tunaumia sana watu ambao tunapenda kufanya kazi kwenye huu mkoa, na sio tu sisi sasa, hata wageni hatuwezi kuwaleta huku. Unamletaje mgeni umtembeze kwenye basi masaa sijui mangapi hayo? Sasa hebu tuangalie vyanzo vya kitalii ambavyo vingeweza kunufaisha huu mkoa. Tuna Lake Nyasa. Lake Nyasa ina samaki pekee ambao wana rangi rangi ambao wangeweza watalii kuja kuona na mkoa ukapata hela. Angalia tuna Selous. Selous ni kati ya mbuga kubwa sana ambapo na sisi tungeweza kufaidika katika mkoa huu. Licha hivyo tuna makumbusho pale Majimaji. Ni historia nzuri sana imewekwa pale. Lakini hivi vyote vyanzo hivi vyote na vingine vingi ambavyo vipo hatuwezi kufaidika navyo kwa sababu mtalii gani ambaye anakuja nchini asafiri kwa basi masaa yote haya ili afike kwenda kuona Lake Nyasa? Kwa hiyo kikwazo cha sisi kutokuwa na uwanja mzuri wa ndege kwa kweli ni kikwazo kikubwa sana. Mimi leo ilibidi nisafiri niende Dar es Salaam, ndege yangu ni ya kesho. Kwa bahati mbaya kazi zangu sijamaliza, inabidi nisafiri kesho. Sasa yani naugulia kwamba nitaondoka, maana yake naunganisha, naondoka hapa kwa gari mpaka Mbeya. Nikifika Mbeya nichukue ndege mpaka Dar es Salaam, saa 4 ya usiku naondoka na ndege. Kumbe ingekuwa ndege inapatikana, naondoka hapa ni masaa mawili au saa moja niko Dar es Salaam, napata muda wa kupumzika, naingia kwenye ndege narudi. Na hata tungependa kuleta wageni waje kwenye huu mkoa ili waweze kutunufaisha na sisi kwenye mambo ya utalii, lakini hatuwezi. Kikwazo kikubwa ni miundombinu, hasa uwanja wa ndege. Kweli waombe viongozi kwa kweli mtutazame na mumuunge mkono rais anapojaribu kuleta hizi ndege. Anamaanisha kwamba anataka mikoa yote, nadhani anataka mikoa yote hizi ndege zifike. Na mkoa wa Ruvuma ni mkoa mkubwa sana. Kwa hiyo niwahamasishe sana, jaribu mtusaidie kwa kweli, tunateseka sana. Yaani mimi naugulia kabisa namna gani nafika Dar es Salaam. Unapotoka Marekani, ndege tunayopanda kwa mfano KLM inashuka kwanza Kilimanjaro. Ile ndege ya abiria inashusha abiria Kilimanjaro, naamini kabisa zaidi ya abiria 300 400 wanashukia Kilimanjaro. Sisemi kwamba Ruvuma tunataka uwanja wa kimataifa, sisi hatuhitaji uwanja wa kimataifa hapa. Lakini unaona kabisa Kilimanjaro jinsi gani inavyofaidika na watu kutoka nje kwenda kutalii pale. Sasa sisi mkoa wa Ruvuma hatuhitaji international airport. Hata ka uwanja ambako kana uhakika ndege zitue na sisi tuondoke hapa. Kuna kindege kidogo ambacho kile cha Auric Air. Kile kindege kinabeba abiria 13 tu. Kila ukienda kile kindege kimejaa. Sijui unafanya booking lini upate nafasi. Kila ukienda wiki moja kabla kimejaa. Na sio hivyo tu, abiria mmoja 500,000. Hivi mwananchi wa mkoa huu anawezaje kuafford kulipa 500,000 kwenda Dar es Salaam? Wakati hizi ndege kubwa kama zingefika, walao hiyo bei ingeshuka 300,000 au 200,000 na. Kwa hiyo mimi kwa kweli nasimama hapa kwa niaba ya wangoni wenzangu.
Ifike mahala na sisi Wangoni kwa kweli tuhurumiwe. Ifike mahala na sisi Wangoni tuinuke, tunaweza na sisi tukasaidiwa.
Na hizi ndege leo tumepokea ya sita, sio kwamba ya mwisho. Tulileta ndege ya Dreamliner yenye kubeba watu 262. Inakuja nyingine Dreamliner nayo ya kubeba watu 262 mwishoni mwa mwaka huu. Inatoka Marekani. Kwa hiyo Dreamliner zitakuwa mbili, Airbus zitakuwa mbili, zitakuwa zinapishana katika masaa. Lakini nimeshatoa maagizo ndege hizi za rais ambazo ziko tano. Kwa hiyo ndege ya Fokker 28 na Fokker 50 ambayo inabeba watu karibu 50 nayo zitapakwa rangi ya Air Tanzania ili ziwe zinabeba Watanzania. Kama inaenda Songea iende.